Aggy, tunafahamu sasa tuelekea katika intermission mission ambayo vilabu vyetu vinaenda kushiriki. Mimi nafahamu ama tunajua hatua ya awali kuna hatua ya kwanza, lakini makundi na robo fainali na raha yake. Kwa mfano hivi nyinyi mkiwa kama mashabiki mnaposikia beat kama hii mnajisikiaje?
Bwana, kwanza hili biti linatia hamasa, alafu tulishalizoea sisi. Nashangaa sasa hivi hata TFF kwenye ligi wanatumia hili biti. Biti tamu sana hili.
Amuhitaji kuona TFF pia wanaitumia hili biti sababu ni zuri, lakini kweli ni zuri.
Hili sound sio kwa ajili ya michuano ya ligi. Hii sound ni ya CAF. Hii inatakiwa wape heshima wale ambao wanafanya nini, wanawakilisha nchi kwenye mashindano makubwa kama hayo. So linapopigwa hilo sound kwenye ligi mimi huwaga najisikia vibaya sana. Kwa timu zingine, lakini wakipigiwa Simba, hiyo ni heshima kwetu kwa sababu nafikiri tunafanya vitu vikubwa sana. So hiyo sound huwaga ina msisimko fulani. Hata sisi wengine tunapenda sana kuirudia rudia kuposti hiyo sound. Yaani ukisikia za hiyo sound unajiona kabisa hapa robo finali hiyo. Bado tu nusu finali kidogo tu. Kwa hiyo sound nzuri sana, yani inatupaga hamasa sana na inatufanya tunajisikia raha moyoni kwa sababu tunaona timu yetu inawakilisha Afrika. Unajua Afrika nzima iko pale inatazama, inaiona Simba. So bwaga tuna enjoy sana.
Iwe jua iwe mvua, tutampiga kama ngoma Al Hilal na makundi tutaingia. Ni kauli ya Young Africans. Unaiona Young Africans kuingia kwenye makundi kwa sababu mwaka jana alikuja na Return of the Champion, mambo yakawa kidogo sio mazuri. Lakini msimu huu iwe jua iwe mvua wanahitaji makundi.
Sipendi kuongelea sana, na sitaki kuongelea sana. Ila mimi nachoambia, baadaye tuje tukasema kwamba marehemu alikuwa na mdomo sana. Wao wanatunza maneno, wasidharau timu pinzani zinapokuja. Yaani timu inakuja kucheza na wewe, manake kule kwao wenyewe ni bora kwenye ligi yake. Inapokuja kucheza kwako usiibeze, kwa sababu unakuta ligi za nchi nyingine na pia haiwezi kulingana na ligi ya Tanzania. Inawezekana wao wako bora zaidi kuliko sisi. So watunze maneno sana ya kuzungumza, wasijiachie sana. Ila mimi kikubwa nachoweza kusema naitakia Al Hilal ushindi.
Nafikiri ni Jumamosi tarehe 8, nchi wanasema ndio wanachukua nchi yao itasimama kwa ajili wao, ni wakilishi pekee ndio watakuwa wanafanya jambo lao hapo kwa Mkapa. Unaamini Tanzania nzima tunahitaji kuisapoti Young Africans kushinda kwenye hatua hii?
Wajisapoti wenyewe, washinde wenyewe, lakini sisi hatujafanya kama wao walivyokuwa wanafanya. Kama unakumbuka sisi wakati tunashiriki miaka hapo nyuma, mwaka jana, mwaka juzi, walikuwa wanaenda kuwapokea wageni na walikuwa wanawapa mbinu zote za namna gani ya kupambana na Simba. Sasa leo tayari huyu anaenda kukutana naye walishampa mbinu ya namna gani ya kwenda kupambana na Simba. Maana tuseme kwamba lazima atajua mbinu za Tanzania ni njia gani wanapita, watajua na wao wanafanya nini, kwa sababu walikuwa wanawapa mbinu zao wao. So mimi nachotaka kusema ni kwamba sisi hatufanyi kama wao. Sisi tumenyamaza, hatujaenda, hatuendi kupokea wageni wala hatusemi chochote, ila kikubwa tunachosema ni kwamba wawakilishi ambao ni wawakilishi pekee ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya ni Simba Sports na hakuna timu nyingine, na hiyo imejidhihirisha ndani ya hii miaka 5 ambayo tunayo sasa hivi. So watu wanaona na watu wanajua ni timu gani ambayo wao wazungumze, wacha waongee sana. Ndio maana sisi tunasema hivi, hayo maneno yao na kujikweza kwao sana ndio kutawashusha, kwa sababu lazima uwe mnyenyekevu unapotaka kupita hatua fulani. Kikubwa unatakiwa uulize, Simba mlifanyaje mpaka mkaweza kufika hatua hizi? Simba mlipitia njia gani mpaka mkaweza kupita hatua hizi? Mwaka 98 mpaka leo. Mi mdogo wangu amezaliwa 2000, kashamaliza na chuo wa 2000, hiyo sasa ni 98 mpaka leo, maanake ni siku nyingi sana. Kwa hiyo wanatakiwa wajiulize, wajitafakari ni wapi wenzao wanapita ili wanafanikiwa, ili waweze kufanikiwa. Sio wanaleta mdomo mdomo, wanajidai wao wanajua wakati hawajui chochote na hawajafika hatua hiyo siku nyingi. So si tunawaangalia afu tunasema watakutana nayo cha moto, na sisi tunasema kwanza hawawezi kuvuka kwenye hii hatua.
Al Hilal wanaichukulia kama ni timu ya kawaida, na tulimsikia msemaji wao aliichambua kabisa Al Hilal, akasema Al Hilal kuingia nafikiri ni makundi, nusu finali au makundi ilikuwa ni zamani sana.
Kama wao tu wanasema, lakini wanasema kiligi ligi yetu sisi ni bora kuliko ligi ya Sudani. Kwa hiyo wanaamini kwamba wao wataenda kuwapiga kama ngoma kwa Mkapa na mechi itaisha pale pale. Yaani mechi ya marudiano wataenda kukamilisha ratiba.
Wakawapiga kama ngoma. Sisi tupo kuangalia na kushuhudia hicho wanachokisema, wanachokizungumza sicho ambacho kinafanyika uwanjani. Hawajui wenzao wamejipanga kiasi gani. Tena Al Hilal msimu huu wamejipanga vizuri sana na wamesajili wachezaji bora zaidi. Na mimi nawaambia kwamba wasijikweze sana na wasiibeze Al Hilal. Wasione ni timu ambayo sijui ligi yao iko vibaya au ligi yao ni mbovu. Kudadeki watakuja kupigwa pale, watashangaa. Wasiwadharau wale Waarabu, kwa sababu hata ukija hapa kwako leo wakakuja wakakomaa wakapata hata draw au ukawafunga hata goli moja, basi Yanga akashinda goli moja, wakawafunga Al Hilal goli moja. Wakienda kule kwao wakiweza kuchomoa hayo magoli tayari wanaweza kwa nani kwa kunini wanaweza kutolewa na wasiingie hatua ya makundi. Kwa hiyo so wasiwabeze kuwafunga magoli mengi kama wanavyodai, wasahau sana. Hawa sio wale wale wa wapi wale.
Zara.
Wale Zarani, hawa sio wale, sijui Zarani sijui nani nani. Hawa sio Al Hilal, sio Zarani, wale timu ambayo inatembea kwenye migari ya ajabu ajabu, inapanda basi kusafiri wanaungaunga. Hawa sio wale. Kwa hiyo wajipange tu, wasidhani kwamba ni nyepesi, kwamba wenzao wameweza kufika hii wakaona ni nyepesi nyepesi. Simba imepitia hatua ngumu sana na imepambana sana, ndio maana iko hapa ilipo. So wenyewe wasichukulie tu mzaa mzaa. Wajikaze kweli. Na sisi tunasema hawavuki hapa, hawaendi makundi. Kwa sababu hawana hiyo, hawezi kwenda makundi. Huu ndo mwisho wao.
Nilikutana na mashabiki wa Yanga wakawa wanaulizana kwa nini Yanga akicheza kwa Mkapa mechi za ligi anakuwa ni hatari kuliko za kimataifa, na kwa nini Simba mechi za kimataifa akicheza kwa Mkapa anakuwa ni hatari, na ile msemo kwa Mkapa atoki mtu. Mnafanyaje fanyaje mpaka kwa Mkapa atoki mtu?
Unajua ile hamasa, yani ile ni sijui nisemeje, ile kutiana moyo. Unajua ushindi unaanzia moyoni. Unaanzia ndani ya moyo wako, vile ambavyo umejipanga ndani ya moyo wako, imani unayojipa ndani ya moyo wako kwamba kitu fulani nitafanya na nitafanikiwa. Hicho ndo kilichopo ndani yetu sisi wana Simba. Na hicho ndo tulicho nacho sisi. Kwenye michuano ya kimataifa tunasema kwa Mkapa mgeni akija hatoki. So hatoki kwa sababu sijui mpira tunaucheza sisi ni tofauti na mipira mingine wanacheza wengine. Na mpira ni ule ule, ila ile solidarity, ule umoja, ule mshikamano ambao tunakuwa nayo ni wa pamoja, na ile nguvu ambayo tunayo ndani ya mioyo yetu kwamba timu yetu itashinda, na ile imani ni kubwa, ndio inayotufanya sisi tuweze kufanikiwa.
Kwa hiyo inatakiwa na wao wawe na hiyo imani na moyo huo.
Hawawezi, kwa sababu hata huyo Mungu ambaye sisi tunamuomba na kumuomba tufikishe hapa, tunakuwa wanyenyekevu kwake, lakini wao wanajikweza na kubeza kile ambacho hata sisi ambako tumemwomba Mungu tukafanikiwa kufika, wanyoa na kibeza hawezi kufanikiwa. Kikubwa mpaka wafanikiwe wakubali kwamba kuna watu walipambana wakaweza kufika hatua hii, na sisi ili tupambane tuwaulize wamepitia hatua gani na tufanyaje, tuwe wanyenyekevu ili tuweze kufika. Lakini kwa kujikweza hivi na kujidai wao wanaweza, wakati mara mwisho 98 kuingia makundi, wasahau.
Mayele unahisi ndo anawapa jeuri wale?
Hivi hajafunga sasa hivi ana mechi ngapi? Sijamsikia juzi. Ya, au alifunga?
Juzi hakufunga bwana.
Ah, okay. Kwani Mayele ana nini jamani? Mayele ni sawa tu na wachezaji wengine. Sijui ana goli ngapi? 3 sijui 2.
Ana goli 3.
3. Lakini kuna watu wana magoli 5. Nafikiri kuna wachezaji wanaongoza kwa magoli, yeye ana magoli 5, Fili ana 4, ana ngapi?
Msaji. Pili ana 4.
Kwa hiyo mimi namuona tu ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji kama wachezaji wengine. Na mchezaji siku akiamka vizuri ndo anakupa matokeo. Asipoamka vizuri mpira ukamkataa hawezi kupa matokeo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumpa mtu jeuri. Kikubwa ni wao wamuombe Mungu wapambane na kikosi chao. Hicho ndio kikubwa.
Ulimuona lakini Kisinda juzi pale.
Afuta sinaga tabia kuangalia mechi ya Yanga, hiyo ndio shida yangu kwa kweli. Sikumuona, ila nilimsikizia watu wakizungumza na niliona kwa mitandao wengi walikuwa wanasema Kisinda ni yule yule wala sio mtu kawaida sana. Kwa hiyo mimi of course simchukulii kwa ukubwa na wala hanitishi. Na ndio maana sifuatilii Yanga kwa sababu hata wachezaji wao wanitishi. Mimi naona ni wale wale, ni wachezaji wa kawaida. Ni kikubwa ni kwamba mtu anamkaje na mpira unamkubali vipi na timu anazokutana nazo of course. Hivyo. Kwa hiyo kikubwa wao wakapambane tu, waache jeuri.
Kuweka kiingilio 3,000 maana yake wanahitaji watu wawe wengi ama wameangalia hali za Watanzania.
Unajua kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Sisi tu kusema huu msimu kidogo ndo watu wamerudi nyuma maybe kwa sababu ya msimu uliopita na mambo mengine. Lakini Yanga huaga hawana tabia ya kwenda uwanjani. Hiyo ni imezoeleka. Kama unakumbuka kuna msimu kipindi cha